Pesa ama sina pesa, either niko na sponsor ama sina sponsor. Pay bill yetu hii nataka ni explainie wananchi. Unajua Linda Mwananchi hatujairegister kama chama. Kwa hivyo wakati ambapo tunaenda kutafuta hizi pay bill tunatumia tu jina yangu mimi mwenyewe. Ukiona ukituma pesa kwa hiyo namba utaona jina ya Sifuna. Pay bill iko hapo 30 33 049.
Edwin wa Kenya Sifuna.
30 33 049. Utaona hii Sifuna hapo. Munitumie hizo mateno bob za hizi nitatangaza imefika ngapi tukifika Kitale.
30 33 0 40.
30 33 049. Utaona hii Sifuna. Unaona? So na sisi kwa sababu
Mipango ya kumkaribisha nyumbani seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna, ambaye pia alikuwa anahudumu kama kiranja wa wachache katika bunge la Seneti, ambaye pia aliondolewa katika chama cha ODM kama katibu mkuu wa chama hicho, sasa imekamilika, huku viongozi kutoka eneo la Magharibi wakiongozwa na gavana wa Trans Nzoia ambaye ni George Natembeya, aliyekuwa gavana wa kaunti ya Bungoma ambaye ni Wangamati, na vilevile viongozi wengine wengi wakiwamo wale ambao wanawania viti mbalimbali kama Tim Wanyonyi
Hapo juu mnaniona vizuri, mimi ndio Sifuna na nyinyi ni kina nani? Ati nyinyi ni kina nani?
Wengi walimtamani na wengine wakamuita,
Nilimwambia Sifuna, I know you are making a political statement, but for you to be more established as a politician and you want to play national politics, you must have a base. Nairobi is nobody's base. His base is wapi? Bungoma.
na sauti kutoka nyumbani ikazidi kuwa kubwa.
Sisi kama jamii ya Mulembe, hasa wakaaji wa Bungoma County, tuna furaha isiyokuwa na kifani kwa sababu kijana ameona vema kuja nyumbani awekewe mkono na wazee na vile vile vijana wamhakikishie kutembea pamoja naye katika safari hii ya kuwa rais wa taifa la Kenya, rais wa sita.
Edwin Sifuna, seneta wa kaunti ya Nairobi, aliusikia wito na akaamua kuanzia nyumbani. Sasa macho yote yanaelekezwa Posta Grounds Bungoma tarehe 26 mwezi Julai. Njoo ujionee historia ikiandikwa, huku maelfu wakitarajiwa kufurika ili kushuhudia siku ambayo wengi wanasema inaweza kuwa mwanzo wa safari kubwa ya kisiasa.
Mimi nitasimama nyuma ya kijana yetu Edwin Sifuna kwamba tusonge mbele.
Na ndio saa hii, kwa sababu nyota ya Sifuna ndio hiyo, siwezi kugeuka Edwin Sifuna. Sifuna oe, oe, oe. Sifuna oe, oe, oe.
Sisi.
Ambaye anawania kiti cha ugavana pale Bungoma County, ni baadhi ya wale ambao wamemkaribisha nyumbani, na vilevile naibu mwenyekiti wa chama cha DCP ambaye ni Cleophas Malala pia wamemkaribisha nyumbani, wakisema kwamba mipango yote imezukwa na wanamngoja kumkaribisha nyumbani ili apate support ya nyumbani, ili pia wamruhusu na kumtwika jukumu la kutembea Kenya kote kutafuta kiti cha urais mwaka wa 2027. Wakati hayo yanaendelea, pia Edwin Sifuna leo amekuwa katika kituo cha redio cha Mulembe FM ambacho ni kituo cha Waluhya ama eneo la Magharibi cha kitaifa, na amezungumza mengi huku akiweka bayana till number ama namba ambayo anaomba Wakenya wamchangie fedha za kufanya kampeni. Na Sifuna ameweka nambari hiyo bayana wazi akisema kwamba anaomba Wakenya wenye heri njema wamchangie ili aweze kuzuru na ile timu ya Linda Mwananchi kuzuru maeneo kote nchini ili kutafuta kura za uungwaji mkono wakati tunaelekea katika uchaguzi wa mwaka wa 2027. Haya ndiyo viongozi wa Magharibi walikuwa wanasema.
Hao watu wachague story moja. Eh? Kama mimi ni project ya Uhuru basi niko na pesa, si ndio? Si wanasemanga ananipea. Mbona tena wanasema sina pesa? Wachague moja, either niko na pesa ama sina pesa, either niko na sponsor ama sina sponsor. Pay bill yetu hii nataka ni explainie wananchi. Unajua Linda Mwananchi hatujairegister kama chama. Kwa hivyo wakati ambapo tunaenda kutafuta hizi pay bill tunatumia tu jina yangu mimi mwenyewe.
Ukiona ukituma pesa kwa hiyo namba utaona jina ya Sifuna. Paybill iko hapo 30 33 049.
Wetu wa Kenya Sifuna.
30 33 049. Utaona hii Sifuna hapo. Munitumie hizo ma 10 bob saizi nitatangaza imefika ngapi tukifika Kitale.
30 33 0 49.
30 33 049. Utaona hii Sifuna. Unaona? So na sisi kwa sababu tumezungumzia hapa mambo ya usawa, wakati ambapo tunaketi na viongozi wenzetu, kwa sababu hiyo paybill iko kwa jina yangu, tunawaonyesha all the money that has come in so far na vile ambavyo tumeitumia. Sana sana vile nimewambia tunatumia kulipa DJ Spider na pia kulipa logistics zingine, kwa mfano ile support ambaye mliona ikienda kwa yule ndugu yetu ambaye alikufa kule Kisii wakati ambapo tulivamiwa, hiyo pesa ilitoka kwa hiyo paybill ya Linda Mwananchi. So sisi we are not looking at it to enrich ourselves. No, no, no. And I have told you we don't need too much money because all we need is to be able to cover the logistics of attending some of these meetings. I think our most expensive rally was Kisumu, which was about 2.5 million shillings, kwa sababu ilibidi to spend pesa mingi sana kwa security, kwa sababu watu walikuwa wanatutisha kutuletea magenge ya watu. Na umeona mikutano yetu mingi haswa katika hayo maeneo watu wanajaribu kuvuruga, lakini mi nataka kuhakikishia hata huko Luo Nyanza, kwa sababu hawa jamaa wamenionyesha heshima miaka hii yote 9 nimekuwa katibu mkuu wa chama cha ODM, wamenionyesha support. You will be very surprised. Wachaneni na hii propaganda mnasikia kwamba ati wako tuta. Hakuna. Mtashangaa sana. Hakuna vile William Ruto anashinda Linda Mwananchi kura Luo Nyanza. Haiwezekani. So sisi tutaendelea tu, tutazidi. Number 2, umezungumza kuhusu viongozi. Kwanza kabisa unajua hii ni movement ama vuguvugu. Movement haufungi mlango. Lakini iwapo sisi sote tutakubali kwamba hii movement ni ya wananchi, tungependelea kwamba tufanye mambo tofauti tofauti na experience ile tumekuwa nayo katika vyama vingine. Ile kitu inaletanga shida kwa vyama na uongozi ni ule uongozi wa juu wa chama ukijaribu kuimpose candidates ama leaders kwa wananchi. Kama kweli ni sisi ni Linda Mwananchi, wacha tuweke wananchi mbele. Iwapo mnataka kujua nani atakuwa mgombezi wa ugavana kwa mfano, si wache hao watatu wote waende kwa kiwanja waongeleshe wananchi. Wacha waongeleshe wananchi. Na lakini ile kitu mimi najua, kiongozi yoyote ambaye atachaguliwa na wananchi pale kama candidate wa Linda Mwananchi ndiye anaenda kukuwa governor wa Bungoma. Hiyo naye nataka kukuhakikishia. Kwa sababu angalia tu quality ya watu ambao unazungumzia, alafu compare na wale wengine wako pande ile nyingine. Mimi naamini kwamba iwapo tutafanya mambo yetu transparently. Tumezungumzia hapa mambo ya transparency. And we don't want to be hypocrites ati unasema hii na unafanya tofauti. Tunataka wananchi wenyewe wapate fursa ya kuchagua viongozi wao wakati ambapo tutafika katika hiyo decisions ya kufanya. Na number 2, kuna kitu ambacho lazima kila mtu aelewe. Hii movement tumejenga ni yetu sisi sote na lazima sisi sote itufaidi, unaona? Kwa hivyo hata iwapo kwamba hautapata fursa ya kukua mgombezi mahali fulani, kuna nafasi zingine ambazo unaweza kuchangia ili movement iweze kusucceed. Na tukifika pale mbele pia unaweza kuleta expertise yako katika serikali ya Linda Mwananchi. So ni kawaida kwamba kuna watu ambao watajiunga na sisi, kuna wale watatembea na sisi, kuna wale watatuacha, kwa sababu wanasema saa zingine pia siasa ni interest. So ukiona interest za mtu labda zimecross na za mwingine, utaona watu wakitoka. Tumeachwa na watu bwana. Tangu tuanze hii kitu tumeachwa na watu wengi, lakini wale wenye tumepata ni wengi zaidi. Kuna wakati tulikuwa tunachekelewa, ndugu yangu Kisondio, wale wa broad base walikuwa wanasema wako na wabunge sijui 80, Sifuna anatembea na wabunge wawili na gavana moja, hana watu. Mimi nikawaambia nyinyi muhesabu viongozi, sisi tuhesabu wananchi. Tutajua ni nani yako na ile kitu. Sisi tunataka ni support ya wananchi, sio support ya viongozi pekee, kwa sababu hawa viongozi wengi wao, nyinyi mnajua vile kura huwa zinapigwa, wabunge wengi na kuanga vigumu sana kurudi. So leo unaweza.